Up, everybody? Another day, another episode of Story Zetu, and today's topic is the first job yenye kila mtu aliifanya after we came in Nairobi. So, mko ready?
We are ready.
Mko aje kwanza?
We good.
Liro, uko aje?
Mungu anasaidia.
2MBILI, uko aje?
Mi niko top.
Nimo, uko aje?
I'm good. As always.
Okay. Haya, hakuna mwenye anauliza kama niko aje.
Uko aje?
Juu nimekwambia muulize. Yeah, so leo tunaongelea the first job yenye mtu aliyeifanya after kukuja Nairobi.
How are you? Mm.
Yep. So tutaanza na nani?
Anza na Liro yako kwa simu na tuko na tuna shoot.
Yeah, Leroy.
Mm.
Wewe ndo unatufungulia kiwanja.
Mm.
So which was the first?
Liro unaangalia mahaga za mademu manzi na tuko serious shughuli. Unaangalia wamama kwa TikTok.
Ah, hadi ziangalie mama.
Hmm? Sasa nao wamama bwana.
Nilikuwa na post hii video yangu. Anyway.
Hmm? Utapatwa na mabwana za watu bwana.
Leo.
Aha.
Ah.
The first job that you did in Nairobi.
Ukikuja Nairobi
Wewe vile ulikuja, kazi yako ya kwanza kabisa kufanya vile ulianza kuhustle.
Yako ya kwanza.
Actually hata si lazima ikuwe Nairobi, the first job that you ever did.
Yeah.
Ile time uliamua now it's about time I get in the field.
Na akalipwa.
Na nikalipwa
Yeah.
Of course.
ni nakumbuka hata kweli manze.
Ni gani?
Pia kama hii ndo kazi yako ya kwanza unasema tu haraka haraka watu wanaenda wakiendanga.
Yeah. Yeah.
Oh, ya kwanza nilifanya after nimemaliza form 4 manze.
Ilikuwa gani?
Mm. Nilienda mjengo. Hey.
Oh.
Nilikuwa na pressure ingine hapo, nataka do. Alikuwa naishi na madhe man.
Na ulikuwa unalipwa ngapi?
Sasa wacha nikwambie kwanza hiyo story.
That's what we want to know.
Yeah, true.
Nilienda mjengo, rafiki yangu fulani anaitwa Kevin Kibei. Aliniconnect mjengo ingine hapo Ruai. Manze mjengo kazi sio kila kazi ni kazi man.
Yeah.
Mendez, kuja umulike huyu mtu anaongea hivi.
Eh.
Usiache kurekod, we record.
Sina kusikiza tu bro.
Sawa mzee anabonga mweke hivi ndio aonekane
Eti?
Eh.
akidanganya.
Nikisema ukweli, manze nilienda mjengo Ruai, tulikuwa naamkanga saa 11 unafika huku saa 2.
Hivyo.
Kwani ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi tu hapa Nairobi.
Mm-hmm.
So nikaenda hiyo job nikapiga wiki ya kwanza. Mjengo sio mchezo manze.
How much were you getting paid
Si mjengo kawaida ni punch per day.
per day? Na unafanya?
Eh, lakini kama
Hiyo ni mwaka gani unalipwa panchi mjengo? Pia si tumefanya mjengo, panchi ilikuwa mwaka gani?
Yeah.
asi ni juzi juzi tu hapo 2019 hapo.
Oh yeah, makes sense.
Bei ya corona.
Before corona ianguke.
Inakuwa pesa mingi hivyo?
Hiyo wewe unajua hiyo pesa nyingi unadhani pesa
Na ni 5 days per week.
500 is a lot.
nyingi? We, kwa mjengo.
Na lunch.
Hebu uliza 2MBILI alikuwa anakula ngapi ndio anabaki na ngapi?
But then lunch nasimami yangu ama bado ni kwa mfuko yako?
Mnaletewa githeri kwa site na mnabai.
Githeri inakujanga hapo mnabai.
Nabaia na uji.
Unajibaia like
Unachukua na uji na labda chapati mbili.
Na uji.
So by the end of the day umekula kama 200 na unafanyia so 5.
Mm. Unasave.
Unateremsha na vumbi ama simiti.
So ikifika end week, mama wa kukata pesa amekata doo zake, unajua anakatanga.
Zote.
Anaenda kwa foreman
Oh, si ati.
Oh
ameandika.
Oh.
So anakata tu huko anapewa yake, unapewa.
yeah.
So si ati kila siku napewa hiyo cash 500.
Nani atakupea kila siku cash?
Eh.
How was the experience?
Sio nyumba iliishanga.
Wewe wacha. Hiyo nyumba.
Eh.
Oh, unasema nyumba, mimi nilifanya 2 weeks.
Eh.
Unaona 2 weeks.
Mm.
Hiyo wiki ya pili nikaambiwa, unajua hiyo wiki ya kwanza nilikuwa napewa kazi soft kidogo, sio kukoroga. So siku ingine nikapewa, siku niliacha nilipewa simiti nipeleke 13th floor.
Mm.
Ukipanda stairs,
Kwa mgongo.
Yes, stairs.
amko na ile nini ya
Manze sijui hata hiyo siku nini ilikuwa imefanyika.
Sio time, by the time unafika 7th floor si watu wameanza kulipwa tena.
Aki
Ama
Wewe unasema 7th floor.
walai.
Wewe unasema 7th floor. Mimi nilibeba simiti, simiti ni 50 kg, si ndio?
Yeah.
Eh.
Na mimi mwenyewe nilikuwa nachezea 54.
Eh.
So you can imagine.
Umejibeba.
Sasa
Kwa mgongo.
manze nilifika third floor hivi.
Umejibeba.
Nikaangusha hapo, nikarudi chini, nikaambia foreman hata unaweza peleka, na ndio niliacha job.
Mm.
Na sikuwahi lipwa hiyo wiki mpaka leo.
Nilitafuta huyo foreman sana, hakuwahi nilipa manze.
Ah, fanya poa but
Penye huko wewe. Hizo siku zangu tatu manze.
So nini ilifanya ufanye mjengo?
One, nimetoka shule, unajua ukimaliza form 4, kuna ile ka pressure unataka do.
Ati kujituma.
Unajua sasa mzazi hapa anaanza amekuachia tu sisi.
Nyi hamkuwa matajiri. Eh,
Manze tuko matajiri sisi manze.
like hauko unapewa pocket money after umemaliza shule.
Unapewa na nani manze? Mimi nilikuwa naachiwa food kwa nyumba. Ambiwa haya leo utakula, unajua sasa mimi niko tu solo hivyo. So madha nakwambia tu. Leo utakula rice, sawa? Upike rice lunch ni hivyo. So mambo na kupewa pesa upewe na nani?
So lazima ujitafutie.
Sasa mimi ndo nikaingia mjengo manze. Nikachapa nikaachana manze. Ikanishinda. So mi job ya kwanza nilikuwa nalipwa punch manze. Per day.
But here you are.
But nilikuwa na earn mob, si ndio?
Yeah, ilikuwa
Yeah. No, si tu mi nimefanya mjengo but it wasn't like my first job, but
500.
Ilikuwa 3
ilikuwa for fun. Nilikuwa nafanya for fun, like hatukuwa na
For fun mjengo 2mbili.
Unless ni mjengo yake.
form hapo Nakuru. No, hapo hapo Nakuru tulikuwa tuna like kupanda, like we were just having fun nini nini.
So hata yangu inaweza kuwa ni for fun kwa sababu kuwa na kitu.
No, we ulienda kama job ulikuwa unateseka.
You used to do it like a
Ah, sikuwa nateseka wewe.
No, not really full time.
Mi kwanza nilikuwa mtoto wa mama wewe, nateseka nini? Ni ile tu nataka doza. Unaona ile
Si tulikuwa tunaifanya for fun.
Na ukaamua kwenda the hard way.
ile utamu wa kukua na doza yako, alafu unaona beshta yako jioni, anatoa hivi, anatoa kipunch kwa mfuko manze. Na wewe ukitaka hiyo punch labda mwambie madhi man, nataka hivi na hivi na
Niekee.
Mama's boy.
anakupea so.
Okay.
Wewe ni mama's boy.
Nilikuanga siku hizi ya ma grown up. Yeah.
Ah, okay.
Yep.
So,
Ni hiyo.
Yeah.
hiyo ndo story yako. Next, tuende kwa nani kwangu?
I also. Yeah.
So, the first job yenye nilifanya ilikuwa 2022. Kuna like hiyo time tumefunga shule, nilikuwa campus. So kuna ile holiday yenye tunaenda but ilikuwa like ya month na kama wiki. Kuna kitu nilikuwa nataka kubuy. So nikasema sitaenda home hiyo holiday. So acha nianze kutafuta job. Ya kwanza nikitafuta nilikoniwa hata before nianze job nikabebwa simu. Ilikuwa ya boutique. So there's a friend of mine alikuwa anakaa Thika. Nikamwambia si unitafutie job, akasikia kuna club fulani ilikuwa inataka waiters. Yeah. So si akanirefer hapo ndo nikaanza sasa kufanya job hapo. Per month nilikuwa nalipwa 12.
Ulitake how long ndo upewe job ya waiter?
Hata haikutake long because the lady was a receptionist there.
Waliona wewe ni dem, si ndio?
Eh, cause ingekuwa ndume sasa ungekuwa waiter.
So si
Like you, we ni waiter unangoja.
Waiter.
Like unangoja hiyo job. We ni waiter.
yeah.
Hiyo ungengoja sana.
Eh.
So akanirefer nikapata job. Nilikuwa nalipangwa 12K per month.
Eish.
Then nikaanzia sasa job immediately. It was my first time. So pia nilikuwa najiuliza sasa how am I going to handle? Unajua kwa club ni walevi. Na haikuwa club dogo. Ilikuwa actually club.
Mm.
Ilikuwa club Thika.
Ilikuwa hapa Nairobi ama Meru? Oh.
Club Image.
Oh, Image. Ah, nimepiga shows kadhaa Image.
Yeah, si unajua. Yeah, ilikuwa Club Image.
Labda hata alikusavia maji huyo.
Hapana, najua wenye kuna nilikuwa na survey your time.
Haiwezi ni serve anything. Mi meza yangu ilikuwa reserved. Huko ma 20, but hiyo ni kitambo.
Ilikuwa inakuwa reserved 2020.
Mi nimeperform 2014 huko.
Oh, mimi ni
Ah,
Eh.
2022.
2014 huyo hakuwa anajua hata
Ukiwa baby class.
Uko class
mambo na.
2014 ilikuwa class 8.
Hapana.
Yeah.
Ulikuwa 7 wewe.
sisi tuna
Sasa story ni yangu
7 years.
perform Club Image huko 2012, 13, 14.
ama ni yako? Eh?
Mm. Eh.
Yeah.
2014 una perform?
Club Image. Tulikuwa tunaenda na mat.
Oh yeah.
Ah.
Eh. So hapo ndo nilikuwa nafanya kazi.
Eh, hapo ni Marco anajua mambo yake.
And let me tell you, najua sikulipwa hiyo mshahara because shots.
Hakulipwa ulifanya for how long?
Kuna kitu inaitangwa shot ukifanya kwa nini?
Eh, wase walikuwa naepa na bill.
Ah.
Kuna watu wawili waliwepa na bill very major. So one of the guys, sio shift yangu iko almost the whole night na alikuwa frequent customer.
Mm.
Nimemservia drinks za kitu kama 6700. So I'm so fatigued. Nakumbuka nikaambia mtu fulani alikuwa kwa counter, niangalie huyu jamaa na nafaa kulipa 6700 nijiekelee for some minutes. Si mi nikienda nikijua so bill itakuwa settled. Asubuhi napigwa naulizwa, mbona uko na short kubwa hivi?
Ukajiekelea.
So then naanza kuuliza the guy mwenye nilikuwa nimeambia nichukulie bill. Ananiambia tu jamaa aliniambia acha aende bank. Unajua ni saa ngapi? 3 am.
Kwa banka anarudi.
Ukiwa waiter club hakuna first qualification, lazima ukuwe mse uko macho.
Yeah.
Ukiblinking hivi kidogo tu bill, mse wa bill ameenda.
Hivi kidogo tu.
Cause yeye pia kuwaga anakuangalia.
Bas. Pia anakwanga na kuangalia. So unaona
Anajifanya anaenda nikaa na exit alafu unamnotice unamfuata unamwambia kwani choo ziko wapi?
exactly.
Choo ziko huku,
Natafuta choo.
Ziko wapi?
unamuonyesha choo ndo zile. Ah, anasema oh pole. Aya, yeah.
Ndo anaenda sasa anarudi.
Na kama 2mbili pia ashaepa na bile.
Mi sijaihepa na bill juu most of the time my bills are paid.
Ako na tips.
By the time naenda kuperform,
Au unaenda kama ushalipiwa.
Yeah.
but nishaienda na bill hata ni juzi tu, I think last week.
But ulirudi kusettle.
Ya Imperial.
Oh. Akini inafanyanga nini waiters bedhi na wakostingi juu kama hiyo saa vile alienda mi ndo nilikatwa. Then ingine Fridays kulikuanga na watu wanajaa sana because kuna watu walikuwa wana nini hiyo time kina Pluto, so wanafunzi wa MKU wanajaa club waka fake message, sio alikuwa amechukua Red Label sijui ngapi.
Mhm.
Nani huyo Pluto?
Ah ah, as in sasa vile watu walikuwa wanajaa, unaona kuna wanafunzi wengi wa MKU.
Mm.
Pluto anasema tu ni yeye alikuwa na nini, alikuwa anakuja huko every Friday.
Yeye ndiye alikuwa na host.
Yeye ndo alikuwa na host hizo hiyo time. So unaona vile kuna jaa wanafunzi, unajua of course wanafunzi na ukora mingi mingi. Watu wamechukua Red Bull, anionyesha message, mimi naandika code. Hii code hai exist, but hiyo sikufanyiwa peke yangu hiyo time. So sikupata mshahara, but kulikuwanga na tips.
Mhm.
That's the thing nayo
Better
At least
kinini.
part.
ikifika asubuhi umeokota kapanchi katao.
Yeah, unaona unasavia mtu, mtu anakupatia maybe extra hivi vitu tu kama hizo.
Lakini club naye inakuanga na do.
But it's too much work honestly. Mwezi moja nilifanya na hivyo ndivyo nilitokaga
Mm.
Na hukulipwa.
nikaoga tu na sikulipwa na
Eh.
At all.
hivyo ndo nika kabisa nitalipwa aje na si short yenye nilikuwa nayo ilikuwa ina exceed hadi the 12K.
Wow. So ulikuwa umeenda kufanya kazi ya kulipa bili yenyewe.
Kulikuwa na tu tips fulani like, lakini hata nisiseme tips because it was bad. Sio ndio ilikuwa job yangu ya kwanza kabisa kuwahi fanya.
Haukuwa ichotwa.
Hapana, sikuwahi chotwa. And juzi hakuna okay, but then this is the first time nasema hii story.
Kuna tu watu wameiva kuchota mawaiter. Na mgoja mpaka 5 time ana.
Even my parents don't know I've ever worked as a, yeah.
Waitress.
As club race.
Hawajaijua venye ati nishaifanya ya ati hiyo nishaikuwa hiyo kwa like waiter.
Wakusavu watu pombe.
Guy, wacha kuiaga hivyo.
Mama Pima.
Lakini hauko wa Dorime. Hiyo time hakukuwa na Dorime, si ndio?
As in nilikuwa tu waiter.
Dorime zimeingia recently sana.
After corona
Juzi juzi, yeah.
Eh.
ndo Dorime zimekam.
I was just like a waiter.
Like ile time yetu kitambo ilikuwa ukioda hata the most expensive inakuja tu hivyo, hata kuna mtu
Unaletewa tu.
Unashtuka tu chupa imefika.
Eh,
Dorime ni nini?
Ah, huyu hajui Dorime.
Ile ya kuinua hivi.
huyu anajua sacrament, sacrament.
Mami. Church buddy. Ya kunini hivi yeah.
Dorime tu unaletewanga tu za hapa tu.
Kidogo mmenipoteza.
Watu mateli inaletwa.
Eh, amena mama ta.
Na mnajua actually niwaambie, unaona jamaa alinichotanga hiyo do 67
Mm.
Mm.
after like some weeks sijui nini ili happen na jicho yake.
So ulimroga.
Ah, sikumfanyia kitu. So waiter mmoja mwenye tuna work na yeye.
Lakini kuna kitu ulisema, si ndio?
Of course
Ulisema umemwachia Mungu.
Uliongea vibaya sana ukamwachia Mungu. Mungu deal na yeye.
unajua, you know, why I came to work, unajua nini natafuta pesa ya nini
Najua roho yangu.
Machozi yangu itawahi enda bure.
wewe? Haiwezi enda in vain.
So wewe ndio ulifanya mambo yako.
Hadi yeye mwenyewe alisema hivyo, alisema sijui ile pesa yenu ndio iliniletea nini.
Alikutafuta? Oh. Alikurudishia?
Alisema anakuja kulipa na ndio actually alienda hata na akaisort out, but yeah.
Lakini hukurudishwa kazi.
But still hakulipwa.
Siku hata kazi singerudi hiyo na nilimalizana tu nayo because yeah.
Karuma.
Mm.
Na club inataka roho.
Yeah.
Karma is a biatch.
Inaitaka roho na inataka roho.
Mm. Huko naye roho.
Inataka roho. You know you're dealing with different people.
You know, I know I used to feed my waiters kwa mzinga zangu za complimentary nilikuwa nawaambia waziuze na wachukue do, hata kama ni maybe ya 10K achukue 2K.
Wana nini? Do. Yeah.
So walikuwa na enjoy sana. Me, I don't drink, eh.
Oh, Oh, yeah, by the way, ukibeba because you don't drink.
Walikuwa natoka fiti sana, eh. Eh. Unapata kuna client ameinsist ni kunywa na nibuy hata bia mbili, naambia waiter aziuze achukue do fulani.
Eh, eh. You know, ukisema hivyo that's so easy because nipate client mwingine anataka bia, nilikuwa nishachapa zako, nitampatia hizo, then sasa akinilipa.
Eh, eh, eh.
Yeah, hiyo ndo that's the survival tactics of working in a club.
Yeah.
Yeah. So that was the first job I ever did.
Mm. Uko sawa, uliacha mshahara.
12K.
Ni more the church buddy.
Tell us.
Alifanya kwa church huyo.
Eh, wewe.
Eh, kwa Asha.
Hata mimi nimefanya kwa club but si ya kwanza.
Lakini si pale church yenyu watu wanalipwa.
Mi sijui, mi sijaifanya kama usher.
Ati umesema church yao unalipwa kwa 10?
Eh.
Ushers.
Ushers sijui nini,
Jamaa wa piano.
Like a salary.
jamaa wa piano,
Yeah, they get paid.
How much
waimbaji, they are in a payroll.
Na vile ni wengi.
approximately?
More than 20 Gs.
Wanalipangwa juu
No, you
For real.
church yetu kuna jamaa, kuna mkongo alikuwa wa piano aliwahi kataa kuja juu do yake ilikuwa imechelewa.
Ili delay, si ndio?
for real?
Eh.
Eh,
Si service.
Hulipwa. Ah, ah.
Hawaservice.
wanalipwa more than 20 Gs.
Hata praise and worship watu hulipwa.
Eh.
Ah!
Eh.
That's why unaona Monday, Tuesday, Wednesday ako tu church.
Oh my God, for real?
Bwana ana survive aje? Eh.
Mm.
Aya, sikuwa najua hivyo.
Si wote tu.
Siku hizi hakuna kitu ya bure.
Church yetu.
Hakuna kitu ya bure siku hizi manze.
Ah. Aya, aya. Ala.
Sasa sikia tu mtu amewekwa church tu kuimba manze.
Hakuna cha I'm doing it for God manzi.
For Christ.
Eh, mambo ya God ashuki kukupea food manze.
Mungu atakuprovidea hapo kwa meza.
Atakuja kukupatia shikenda lipa rent.
Eh, enda lipa rent.
Mm.
Oh wow.
Pia pasi hiyo pesa yetu ndio tunagawa manze.
Hiyo sadaka. Si church yetu ulikuwa unapewa bahasha moja. If you are lucky, hata iangalii iko na nini. Unapewa bahasha because there's a time I was working for our church radio.
Ah.
Yeah, so ulikuwa na mabahasha ni mingi hivi na
Ushaiokota pesa mingi?
Ulikuwa unaenda church?
eh?
Ako job church pia.
Niko radio church, unatolewa bahasha moja ama unaambiwa uchukue bahasha moja hapo. So
Hadi
Oh, za
wewe ulikuwa uko
mimi
washirika.
lucky.
nimepiga piano sana kwa kulipwa manze.
Zile za Thanksgiving, wewe ndio unachagua unataka ya thanks kwa kikapu ya Thanksgiving ama ya tithe ama ya offering.
Bahasha za washirika. Tithe.
Kuna
So offering haikuwa na bahasha, so unachukua hii ya tithe.
hii ya tithe.
Cause uko sure kabisa hii ya tithe bahasha moja
Kuna mtu ameweka tao zake kadhaa hapo ndani.
unaweza kuwa umepona
No.
Pate mtu wa 100 Gs ameweka ka 10K.
What's the highest uliokota huko?
ya 10K.
Mtu wa 100 Gs kwa mshahara.
Cause kuna mpaka za check.
Oh.
Na huyu uko sure, unajua church watu kwa na mchezo anaweza weka blank check.
Hata anaweza weka 50 bob.
Mm.
Church naye kuna watu ni macomedian by the way.
Chukua bahasha ya nini?
Mimi hiyo singekubali 2MBILI.
Ya 10K.
Mi church yote nimecheza piano. Tukimaliza tu hivi pasi eka eka eka.
Anakuwekea immediately.
We.
Taki za kubahatisha.
Kudili na mapasi sio rahisi wewe.
Ya pasa finya, finya.
Finya tu.
Unajua kuna ule pasi unaweza endea mshahara kwambie I'm seeing something.
Mungu.
Unajua anaanza kuambia vitu kama hizo.
Something is telling me. Yeah, something.
Alafu kuna wale wako na mabodyguard.
This week,
Akimaliza anaingia kwa hiyo Prado, haumuoni.
Ni hivyo, haumuoni tena.
this week is going to be big for you.
Anakupea hopes.
Big things are coming.
Receive it.
I received daddy. I received daddy.
Dad.
Dad.
Wow, just
My dad.
Man of God.
Yeah.
I was even talking to mom and
She said she has been praying for you.
yes.
Mama has a message for you.
You need 21 days of fasting.
Yeah.
Naambia yes.
You are a favored child.
Naambia yes daddy, actually I didn't have anything to eat for the 21 days. So I'll do it, daddy.
Let me fast now.
I'll do it, daddy.
Mm.
well, Lord.
Yes, daddy.
Yakaa mbaya. Lakini church sio rahisi mtu wangu.
Daddy. Yes, daddy.
Kufanyia church? Ah, we sio rahisi wewe.
Yeah, daddy.
But mi church ilinilea sana, time ya corona ilinilea.
Mm.
Ulikuwanga unaenda wapi church by the way?
Wewe church yetu ni kubwa, huwezi taja ovyo ovyo. Wewe jua tu nilikuwa church.
Nilikulea.
Nakushuku. Inaweza kuwa iko huku hivi.
Church hapana. Church yetu wewe. Wewe church yetu. Kuna time waliwahi ni record wakapost ati nimetoa ushuhuda. Wewe ilienda viral sana. So nikachanga tu nikaange na ushuhuda zangu, nilikuwa na text pastor ushuhuda, naambia daddy, daddy,
Usizitoe.
The Lord has blessed me.
the Lord has happened. This time
Has done it again.
I'm traveling.
unajua hiyo time ya corona hata ungelipa rent, yani that was a testimony. Daddy, I managed to pay half of the rent of last month. This month.
Unakumbuka vile vitu zilisimama.
Ulikuwa Nairobi hiyo time?
It is out of your prayer, daddy.
Hey, sisi tumekuwa tu Nairobi manze.
Hata ulikuwa Nairobi time ya COVID?
Wapi? Eh, yes.
Sisi tumekaa hii Nairobi manze.
Vitu ndo nilikuwa.
Huyu alikuwa ni enjoy ushago manze.
Zadi.
Nilikuwa
Kwa sawa wewe.
Ulikuwa Tharaka?
Azee, nilikuwa Meru.
Ushago kulikuwa na corona?
Unajua niliingia shule immediately COVID ikahit March ya 2020.
High school.
Campus nini. So ndio time tukaenda home.
Wewe tuambie last job yako.
My first, not last.
Mm. Mm.
First yangu ilikuwa ya M-Pesa. But ilikuwa tu kama ka connection.
Mm. Legend.
Pia mi immediately nimemaliza high school 2019, 2020, so ikianza.
After high school ni issue man.
Hata sisi sasa hiyo time ndo nitafute kazi ni mapresha, mamangu ashaanza. Huku kwa hii nyumba kazi yangu si kulisha watu.
Kaa tu.
Watu watafute kazi. Sasa hizo sasa unatafuta na mtu wote kwa barabara unamwambia unaweza kuwa na kazi unipe. Unaweza kuwa na kazi. Hiyo time sasa ndo corona ikaingia nikakutana na mbaba fulani, lakini walikuwa wananikatia katia.
Mm. Baba.
Lakini nikaona this man, bwana, kwani na karika yako.
Mm.
Na akani connect na ka M-Pesa fulani kalikuwa tu kwa stage. Kalikuwa ka
Lakini nimeona anakuwaga muongo. Alikutana na mbaba randomly.
No, like
Alikuwa anamkatia na akampea job ya M-Pesa.
Alikuwa anamkatia katia.
nimesema akaniconnect.
Akamwambia mimi sitakuwa nakupea pesa, utakuwa unajichunia.
Alikuwa na shop yake.
Alishia malipo ya kuconnect na job.
Sasa hata alikuwa na shop yake, tuseme mahali nimepata hiyo kazi ni opposite stage.
Mm.
Yeye alikuwa na shop yake but alikuwa anafanya na bibi yake.
Mm. Mhm.
So mbaba kenye alikuwa anafanya vile nilianza kufanya hii kazi ya M-Pesa, alikuwa ananileteanga sasa mask. Ndio ananiambia hizi mask ukiuza unapata do extra.
Sasa akaanza kuleta mask, aletea mandizi, nikamwambia, yo, this too much for me.
He was very caring.
Not caring.
Yeah.
Unajua sasa kuuza yo ndizi ripe bananas analetea like
So mandizi ilikuwa ya kukula ama mandizi gani alikuwa anakuletea?
Zimeiva.
maybe itakusaidia uze hata mask na but nikamshow since it's shop yangu, mwenye shop akipata labda ataleta shida.
Mm. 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 Okay.
Lakini uliuzauza.
'Cause it's like naleta,
So namwambia ni wewe umepanua biashara tu.
si nilichukua nikazipeleka home saa mi mask.
Ulipeleka ndizi.
Pelekea maadhe.
Hadi mask. Unajua sasa boss alikuwa anakuja, pia alikuwa boy boy, alikuwa anakuja anazificha. Sasa kazi gani shida nimeficha ficha mask kila saa.
But time yenye ufichi ulikuwa unapata hata client like once in a while.
Nini kwa mask, sasa hizo ndo corona imeingia, so alafu iko kwa stage, M-Pesa iko kwa stage.
Oh. Hiyo nayo ungeweza.
So watu wanakujia tu. Alafu sasa pia kuna time kuna mbaba fulani pia akakuja sijui alikuwa amekuja ku deposit.
Umekuwa na shida baba.
Akakuja na 500 fake.
Mm.
Hey, mimi sio haraka haraka nataka nimharakishie ni mdepositie aende jana. Lakini niharakishie gari na niache. So nikaweka do. Akishatoka hapo naona hiyo 500 ni zile sijui ni ndo zilikuwa mpya za green.
Yeah.
Nashika tu hivi nasikia tu pesa imekatika.
Yeah.
Ilikuwa imekauka.
Karibu ikuwa 90,000.
M-Pesa night was hectic. But pia ndo nilikuwa nalipwa.
Ehe, sasa hapo ndo tunataka.
Hey, Mungu Baba.
6,000 zako.
Sijui 5K ama yani nilipiga hesabu nikaona ni kama kwa siku nalipwa sijui 3 so ama ni 2 so.
Three so hata
Lakini watu wengi wa M-Pesa ni kama wanachezewanga hapo tao tano, sita.
three so hata in a month si 5K ni 9K. Hiyo ulikuwa 5
Ilikuwa less. Actually it was one something.
Wa hivyo wanchwani wewe.
It was 160 kitu nakumbuka nikifanya calculation.
Yeah.
Sasa but wanakuambia si ndo tu umetoka high school, you don't need money.
But I don't like that nini of people telling you ati you umetoka high school ama ati you're young unatafuta pesa ya
Ati hutaki pesa. Ama ni kazi yako ya kwanza, so maybe as time goes by tutakuongezea.
pata experience.
He. He. Sasa hiyo ilikuwa ya kwanza kukoniwa 500. Mwingine akakuja akaniambia, "Hey, ni mo mambo. Unaweza taka kazi ingine huku, sijui kama mnajua Toi Market. Mnajua Toi Market? Iko huko Kibra. Sasa hiyo M-Pesa ilikuwa hapo hiyo stage hapo Kibra.
Mhm.
Kuna time nilikuwa naishi huko.
Mm.
Mse akakuja akaniambia, huku ndani kuna mali kunauza manguo, if you want, naweza kulipanga 500.
Mm.
Mimi kusikia 500 kwa like ni sawa, chukua tu majina zangu utanipigia.
Mm.
Akachukua my names, akachukua jina ya boss wangu. So vile alienda kumbe alinicall kama mse wa M-Pesa wa Safaricom. Ati sijui M-Pesa yenye iko na shida, sijui press what.
Unajua namba ya Safaricom?
Kai.
Oh yeah.
Sikuwa najua. But hiyo time
Mtoto ametoka tu shule
Oh.
alafu
ako tu na
Yeah.
good thing hiyo time nilikuwa na ka boyfriend, hiyo time alikuwa na mimi hapo kwa M-Pesa, tulikuwa tunajisikiza hapo ndani. So vile alisikia hiyo call imekuwa too weird.
This reminds me of a certain story.
she told me.
I think
Wewe please.
She told us.
nishaisoma hiyo. I think nishaiona hiyo story mahali.
Alituambia una the
Eh.
Ni hiyo M-Pesa
boyfriend
Okay, kuipita tu
hiyo na the boyfriend.
na boyfriend
mbio ni Mo alisema kwa ni interview ama wapi? I think kwa interview na
hapa ilikuwa actually discussed.
Kwa interview.
Leroy.
Yeah.
Kwa interview na Leroy
Nikisema hivyo.
Eh?
that alikuwa boyfriend yake alikuwa anakuja kudeposit ndani ya M-Pesa. You got it?
Kudeposit.
Yes.
Unaipata hapo.
Ndio hiyo.
Hapo unaipata.
Acheni niongezee hapo naipata.
Unaipata hapo, unaipata.
Yani hawakuwa na customers, so the boyfriend was coming to deposit
Unaipata. To deposit.
Close it.
and withdraw, deposit, withdraw, deposit, withdraw.
Withdraw.
Kwa
So anaangalia customer.
Hiyo part ilikuwa.
Yeah.
But sasa hii time I was to be conned, hiyo ndio yote yenye float yote ya M-Pesa, imagine.
Mm.
So vile alisikia hiyo call imekuwa too weird, akaniambia hebu kata kwanza, nikakata na akaniambia hebu let me see hiyo namba inakucall. Sina akaniambia si Safaricom because I was almost like kupress sasa pin ya M-Pesa.
Mm. Yeah.
Do ilikuwa iende, but sasa kama alikuwa anakuja kudeposit do haikuenda.
Mm. Hey, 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 hey.
Sasa aliniokolea hiyo do haikuenda. Na hivyo ndo pia mimi hiyo siku nikaquit kazi same same day.
Oi. Mm. Ukasema karibu iharibike.
Juu hata mwezi kwa imeisha na nishaanza kukoniwa hapa.
Eh.
Nikasema mimi sitawezana. Juu pia nilikuwa naambiwa ikipotea unakatwa kwa mshahara. Mshahara ni ngapi?
Eh, bombi yangu hiyo boyfriend asante.
160. 160 na deni unashinda hapa kutoka asubuhi hadi jioni.
160 Gs.
Na unakula.
Float ilikuwa na ngapi hiyo day?
Shillings.
Na ulikuwa unakula.
Kukula siasi na huyo mbaba alikuwa analetea mandizi.
Oh, ulikuwa na mtu wako.
Nilikuwa na provide lunch.
Yaani ulikuwa unakula mandizi mara ngapi kwa hiyo kibanda ka M-Pesa?
Nilikuwa
Alikuwa anaziokota.
Boyfriend anakuja na mandizi.
Na
Mbaba analeta mandizi.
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 but hiyo it's like pia alikuwa ana try tu kuni show signs na mandizi though maybe alikuwa ana try kuni.
Alikuwa anakatiwa na ndizi na.
Na mandizi.
Guy.
But sasa ingeweza.
But pia huyo jamaa alikuwa anaelewa hii hali. Ilikuwa wakati wa corona manze.
Kulikuwa kubaya lakini we.
Eh, hiyo wakati njaa ilikuwa inatupiga manzee, ukikula ka rice hivi.
Eh. Alafu pia amesikia vile nimeshinda nimemwambia tu anitafutie tu kazi. But sasa hizi ni fix kwa shop yake mahali anafanya na bibi yake.
Yeah, bibi yake alikuwa anajua ulikuwa unaletewa ndizi nini?
Eh, it was weird cause hiyo ndo shop ilikuwa tunaenda kununua nunua. Sasa hata nikaachanga kwenda hiyo duka.
Damn.
But pia mi sikutoka kaa nimelipwa actually. So hata sikumaliza hata mwezi.
Oh.
Hata ulitoka nil.
Certificate.
Ah, mi nilitoka tu na ndizi zangu na mask zangu, hizo tu ndo nilisave. Sasa ya float at least haikutoka.
Mm.
Yeah, so hata tuseme tu sikulipwa.
Okay.
Yeah.
Sha, sha.
2MBILI.
Shi wo wo wo. So mimi,
Yeah.
Mhm.
my first job wasn't that like, okay. It's just weird. Nilipata weird. Nimemaliza high school hapo.
Mhm.
Nimepata grades fiti, najiaminia, nataka kufunza.
Eh,
Nataka kufunza sasa. So I get a call to my former school, but hawataki, wanataka ninyoe. Unajua hiyo time ya ku wait, nishaweka nywele ziko like mi nilikuwa
Eh,
already.
nafunza maths nikiwa shule.
Eh,
Like mi nilikuwa nafunza when I was a student form 4,
unafunza wengine.
si form 3.
Mm.
I started teaching maths nikiwa form 3.
Mm-hmm.
Hadi form 4 syllabus yote ya maths mi ndo nilifunza shule yetu.
Ukuwa form 3, oh, ukuwa form 4.
So ulikuwa unajua.
Like nikiwa form 3 nafunza maths form 3.
Mm.
Nikiingia form 4 nafunza maths form 4.
wewe ndo wale ulikuwa unatumiwa.
Sharp students.
Because sisi mwalimu wetu wa maths tukiwa form 3 aliwahi kuja daro akapata hatukuwa tumeclean daro on a Monday.
Mm.
So akajam naenda kwa class teacher wetu. So akasema hata waikanyange hiyo class mpaka tutoke shule.
Eh.
Naenda alikuwa anatufunza maths. So sisi from form 3 mpaka tunamaliza form 4 hatuna mwalimu wa hesabu.
Mm. So wewe ulikuwa unasoma ahead of the students.
Mi nilikuwa najifunza nini alafu naenda na nafunza wasee hapo mbele. Though it was hectic kwa sababu si kila msee alikuwa na cooperate.
Of course.
Ilikuwa it used to be like a free class.
Eh, hiyo naipata, hiyo naipata hiyo.
Sasa mimi ndo wenye walikuwa nasumbua huko nyuma.
Mm.
So ilikuwa kama free class. So anytime timetable ilikuwa ina reading maths, you can go back to sleep, you can go for PE, na mnaweza hata rearrange kwa daro ama hata muende games, mchukue ball muende mcheze.
Mm.
It was a free class.
So ulikuwa unasoma vectors, matrix before kila mtu, probability zote na nini.
Hizo vitu zote, probabilities, differentiation zote, sijui locus nini, vitu zote.
Hey.
And funny enough, I was in the same class with my bro.
Mm.
So nilikuwa namfunzanga, bro wangu mbigi,
Bro wako?
Oh.
tulikuwa daro moja, like the same stream.
Sasa ulikuwa unamfunza. Mm.
So tulikuwa the same stream. So time ya maths mi nafunza maths nini nini. So kitu funny ni time unajua saa shule yetu hizo ma prize giving day mlikoga walimu walikoga wanapewa ma gift kulingana na A class iko nazo kwa kila subject, A minus alafu inaishia B plus.
Mm. Mm.
So A plain mwalimu alikuwa anapewa thao kwa kila A ako nayo.
Mm.
B plus, A minus ilikuwa ka punch, alafu B plus ilikuwa ka tuchwani. So akiwa daro yake iko na tuchwani nne, hiyo ni already thao ya ma B plus. Kama ni A plain zilikuwa nane, anapewa thao nane.
Mm.
Eh, kuna walimu walikuwa wanakulia through
So
Badala nyinyi mpewe.
wewe.
baada mimi nipewe, mi nilikuwa mpaka na mark kitabu imeisha.
Na wenye wanapata hizo ma A.
Eh?
Huh?
Kina 2MBILI anakula.
Ah, si ni mwalimu walikuwa na appreciate effort za mwalimu.
Si mwalimu ndo amepiga effort.
Yes.
Hadi kama hajapiga, hiyo ni mwalimu.
Hiyo ni ya walimu, ma student walikuwa wanapewa like wanapewa motivation.
Ama labda kitabu.
Yeah,
Ulikuwa prefect ulikuwa high school?
Nikiwa high school sikuwa kuwa prefect, I don't think. Sikuwa nataka.
Wewe hukukuwa prefect.
Mi nikiwa high
Mi sikuwahi.
Mi niliwahi.
school nilikuwa focused.
Mimi nilikuwa prezo.
Ah!
Mm. Nilikuwa school president man.
Kwani what does it take to be a leader?
Mi nilikuwa class
Mi sikuwahi.
Eh, lazima ukuwe sharp kama huyu jamaa.
prefact na ni form 4.
Hata baby class sikuwahi.
Mimi intentional nilikataa nikiwa primary ndo niliwahi kuwa prefect wa vitu mob, but high school nilikataa tu kwa sababu nilikuwa nataka tu kusoma mimi.
School ni hectic.
Eh, wewe.
So vile nilimaliza hizo ma gifts nini zikapeanwa, vile nilimaliza na hii grade yangu nikaenda kutafuta kazi, nikaenda kutafuta kazi shule fulani Nakuru ya kufunza. Ilikuwa ya best ya budangu na pia alikuwa pastor wetu church tulikuwa tunaenda Nakuru.
Nilikulisha.
So huyu boys, huyu pasi akaniambiaga sahii hakuna vacancy, But kuna vacancy mahali, job ya uochi. Hii story nimepeana sana mara mob. It was my first job ile ambayo nilikuwa nalipwa. So akanishow, we unaweza shikilia kufunguaga na kufunga gate na kuchunga gate, but next term kuna mwalimu anaishia, we sasa utaingia place yake. Unaona? So mi nikaanza kuwa wochi shule yenye ningekuwa mwalimu next term.
Shikilia gate.
Could transition from being then a
It was
Watching.
watchman kukua.
crazy because again I think ilifika mahali, I think hata sikumaliza hata mwezi, cause mzae wangu aliniambia hiyo ni ufala. Sikuwa nimemwambia. The moment ali notice, aliniuliza una do job wapi? Nikamwambia ule beshte yako, sitaki kumtaja cause pia alikuwa professor UoN. Later nilikuja nikapata alikuwa professor wa engineering UoN. We shikilia hapa, next term we unaingia hapa kama mwalimu. So I was like opening the gate for walimu ningekuwa nao staff room next term,
Utaenda kuwa na staff room.
Mkikunywa chai.
mas today nini, you know, I was just a watchie hapo manzi.
Yeah.
It was just humiliating, but sikumaliza. Mzae aliniambia niachane na hiyo job. Then sasa mzae akanipea job kwa job yake. Alikuwa na kliniki yake Kisumu, so nikatoka Nakuru nikaenda. Ye pia tukakosana malipo.
Hata mfanye bure.
Na mzee wangu alikuwa ananiweka fiti, unajua sana naishi kwake, anani drop job, everything. So I was like, nikachoka na mzae, like I didn't have that freedom.
Hiyo ndio mchezo singewahi fanya
You know, kuwakia mzae wako hauna freedom.
Yeah, true.
sana.
Nikaenda kuuza masahani, kuzungusha masahani, hizi mafomu za unauza masahani unalipwa na commission na visu. Nilikuwa natembea na visu sha.
Shashiwo.
Si umetembea
Kwanza nikiendea malipo nilikuwa naenda na kisu kama ina ile cover.
Eh.
Mzee anafaa kunilipa anakuwa worried.
Ndio akizusha uharibu.
Cheki nimwambia tu cheki, hii ndio kisu imebaki leo na hizi masahani.
Anataka do.
Ah,
But my first job was ile nililipwa was watch. Nililipwa up to the day nilikuwa nime work. I was paid like I don't know 1300.
Eh.
Yeah.
hiyo mambo na shule hiyo hata umenikumbusha manze. Principal wangu hakuwahi nilipa manze.
Nikaachana nayo.
Juu ya wewe ulifunza.
Nilifunza karibu mwezi 3 manze.
Ai, kwani nyinyi mlikuwa machopia aje?
Ulikuwa unafunza Swahili?
Mi history na Kiswahili nilikuwa mbaya sana.
Yeah, I guess right.
So ulipata?
Eh?
Bedhe ukaga mwalimu wa history.
Mimi history nayo niko nayo.
Eh, by then ni ukweli na Swahili.
Ah, history niko nayo.
Eh.
Nilifunza sana manze, hawakuwahi nilipa manze.
Hiyo ndio ilikuwa best
Miezi 3.
Mimi nilikuja nikaitwa na shule tena, ile shule nilisomea baadaye wakaniita niende nifunze, nikakataa manze. Kwa sababu nilikuwa nishaingia comedy.
Eh, sasa umeshika huku.
Najua niliacha hiyo nini, niliacha vile toka wochi. Nikaenda mzee amenipea job after niliachana kuuza masahani, sasa si nishaingia Kisumu. Kulikuwa kana mashow karibu na kwenye mzee alikuwa gana work. Alikuwa na hiyo kliniki yake. Kuna district hospital across the road ni Jomo Kenyatta grounds na mashows ndio zilikuwa zinapenda hapo. So every time niko district nasikia sijui akina Pengele wana perform hapo manze, navuka hapo bana na Pengele na MC Kaka Jakakamega.
Eh, kina Pengele hiyo wakati walikuwa walisumbua.
Saa walikuwa wananipea stage hapo tunachekesha watu.
Ah,
Nikakuja hivyo ndo niliingia comedy, iko na hii kitu iko na form.
So time ndio ulinotice unaweza chekesha watu ama ulikuwa unajua?
No, mimi nilianza kuchekesha watu kitambo, hata nikifunza maths nilikuwa nachekesha wasee, but it wasn't in my DNA that
haukujua ni kitu inaweza kuwa.
Hatungeturn into make money and all that.
ati ni kitu inaweza kuja inilee. Cause nakumbuka mara ya kwanza napiga show na kina Pengele, Jalango akakuja. Hizo time alikuwa anavaa ile shati yake ya chui chui. Na hiyo time tunamwatch kwa tumewatch video
Eh.
Papash.
yake fulani imetrend hata before Papa Shirandula. Wajaluo wanajua movie ya Jalango ilikuwa inaitwa Kibrit. Ilikuwa anaongea Kijaluo na ilikuwa imevuma kwa Wajaluo mbaya sana.
Aha.
So huko hakuwa anaitwa Jalango, alikuwa anaitwa Obuogo. Na alikuwa anachekesha mbaya.
Ah, ubo.
So nikasema, manze ndo Obuogo.
By then Jalango alikuwa funny sana.
Sema Obuogo. Jamaa bana, tukapiga kwanza picha manze. Nikamwambia siku moja mimi nitakuja Nairobi.
Oh.
Nikamwambia siku moja nitakuja Kanairo, kaniambia sawa. So Jakakamega na Pengele ndo kwa ameshika Kisumu sana. I don't want to peana story sasa, nimepiga.
Umepiga piga. Umepiga piga.
Nilichekesha manze, mi by the way, hata high school nilikuwa na work hard.
Eh.
Nipate grades za kuenda University of Nairobi, specifically University of Nairobi.
Because ulijua huku.
Juu ilikuwa karibu na theater.
Eh.
Hadi ulikuwa unajua uko karibu na
Na nilikuwa nataka sana.
Unataka kuingia huku.
Nilikuwa nataka niingie Papa Shirandula hapo.
enyewe you are on a mission.
Yaani nilikuwa najiamini drama tu ile hatari.
Eh.
Nikutane na kina Jalango nani nani.
Ulikuwa una take part na activities za shule kama drama, music,
No, high school mimi the extreme I went nilikuwa CU.
Congress?
Eh, what
Nilikuwa CU mimi.
Hata
happened?
Tena mimi nilikuwa treasurer wa CU high school.
What happened?
What happened aje? Kwani unanijua? Angalia ufala. Eh? What happened aje? Mimi bado mtoto wa Sagodi.
Uendai kanisa?
Tena mimi ni church badi sana.
Eh.
hata kumshinda.
Eh. Eh, Loki.
Kanisa si hiyo ni story ya siku ingine. Kanisa ni building tu. Church ni mimi.
Sa ulipata ngapi high school?
Au jamaa alipita huyu.
Pataje? A minus.
Grade,
Eh?
A minus.
A minus.
Maths A plain.
Eh,
chemistry,
A minus.
nilipata D.
biology, physics.
B plus.
Hatulipata nini?
Physics ndo nilifail, nilikuwa na B
Maths nilikuwa napata D.
D.
plain.
Eh, hata labda E.
Kwana huko unajua anything?
Hata labda E.
Math ulikuwa na?
Sikuwa naelewa.
Mimi nilikuwa na C minus.
Nilipenda D.
Okay.
Yeah.
Ah, nilikuwa na C minus hesabu mimi.
Hata mimi sikuwa mbaya by the way, math, usinione hivyo.
Mean grade ulipata?
Mimi sikuwa naelewa high school kwanza.
Main grade yote ilikuwa C plain.
Si plain same.
Yeah.
So guys, hii nawaambia tu story next ni gani wewe kata hiyo kitu.
Eh, kata hiyo kitu.
Experience. Yeah. Si
Eh.
Huku.
tumalizie nini kwanza ama? Si tumalizie ama unasema outro?
Outro.
Una discuss?
Si wewe ndio unamaliza outro. Sisi tushatoa job zetu za kwanza.
Oh, na tumesikia kama mwisho nini? Anyway guys, ndo tumefika mwisho. Thank you so much guys for watching. Make sure you subscribe, like, comment and share. Pia tuambie hapo what should we like talk about next time. Bye bye.